Hivi nikikuuliza Harmonize ametoa ngoma, ukinijibu ndio, alafu ukiniambia ngoma ya utamu aliofanya na Mabantu, basi nitakuelewa kwamba wewe hujui mziki na ufuatilii mziki. Ninachokuambia kwamba Harmonize hakutoa ngoma bali kolabo ambazo zimekuwa zikiendelea kati yake yeye na wasanii wengine kama Mabantu na DJ12. Harmonize kwa sasa inapata mwezi mmoja hakuweza kutoa ngoma ukiachia ngoma ya Outside. Lakini cha ajabu msanii Harmonize amezidi kufanya poa sana katika redio kubwa kubwa na platform kubwa kubwa duniani. Kwa nini nasema hivyo? Nina uthibitisho ambao nitakuonyesha kwa nini msanii Harmonize anazidi kufanya poa sana licha ya mwezi bila ya kutoa ngoma. Kwa mfano, kuna radio inaitwa Radio Free Africa imetangaza kwamba Harmonize ngoma yake ya Outside imeshikilia namba 1, huku namba 2 akiwa Mbosso, namba 3 Kusa, ya 4 Tanaha na ya 5 akiwa 20%. Huku ngoma ya Harmonize ikiwekewa kofia ya King Top za Weekend. Ikumbukwe Harmonize hajatoa ngoma mwezi mzima, lakini bado ngoma ya Outside inazidi kufanya poa sana. Hakuishia hapo, bado nitakupa sehemu mbalimbali ambazo Harmonize bado ameendelea kutikisha. Kwa mfano, ukija katika platform ya Boomplay, Week Top Album imeshika number 1 album ya High School, huku namba 2 Only One King, namba 3 Paradiso ya msanii Stamina, namba 4 Mac Voice, namba 5 Sweet Pain Kayumba na namba 6 Division of Love ya Mbosso. Huku nakukumbusha kwamba Harmonize hakutoa ngoma, bali vitu ambavyo Harmonize amevitoa ni vitu vizito sana ambavyo bado vinaendelea kutikisa katika platform kubwa kubwa. Huyu ndiyo jeshi. Hakuishia hapo, kuna Week Top Artist Harmonize ameshika namba 1, Alikiba namba 2, Stamina namba 3, Diamond ambaye anajulikana kama King wa Bongo Flava ameshika namba 4, huku namba 5 ameshika msanii Rayvanny, namba 6 Mbosso. Hii ina maana kwamba Harmonize amezidi kuwa msanii mkubwa licha ya kutoa ngoma ndani ya mwezi mmoja. Hili ni jambo kubwa sana, yani umekaa kimya ndani ya mwezi mmoja, ngoma yako moja tu imeendelea kutikisha ndani na nje ya Tanzania. Hii ina maana kwamba jina la Harmonize linazidi kuwa kubwa na ukubwa wake unazidi kuwapagaisha watu ambao wako ndani na nje ya Tanzania. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika platform kubwa kubwa duniani? Mimi nataka udrop comment yako chini, pia uelezee ukubwa wa Harmonize unauonaje? Je, anazidi kutisha au maneno maneno ya watu au kuna figisu figisu ambazo wasanii wa Bongo Flava au record label ya Kondegang imekuwa ikizifanya katika platform hizi za Boomplay, Audiomack, Apple Music ambazo trending amekuwa akishika msanii Harmonize? Basi nachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sina zaidi, ulikuwa na mimi Theone Official, mnaniita Mr. The One ambaye nakupa update kali kali kila siku. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa.